Ni kutokea Tiffany Diamond Hotel mkoani Mtwara, na hapa tayari ndipo ambapo wanafikia wachezaji na timu nzima kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Anayetangulia ni mwalimu Roberto Oliveira Robertinho kuwasili hapa akiwasalimia mashabiki wa soka wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vivyo hivyo kwa mwalimu msaidizi Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda, na yeye pia kama unavyomshuhudia, na yeye amekwisha kuwasili hapa tayari rasmi kuhakikisha kwamba kambi yao ya siku kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup unakwenda kuwa nzuri na muhimu zaidi. Huyo ni mwalimu ni daktari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ambavyo unamshuhudia hivyo, wote hawa wako hapa kwa ya siku kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup baina yao na Wekundu wa Msimbazi Simba inakwenda vizuri zaidi na kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya kutafuta tiketi ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Hayo yote ni kuhakikisha kwamba mnyama Simba anatafuta tiketi ya kwenda fainali, kuhakikisha wanapata kombe lao la awali, kombe lao la kwanza baada ya misimu miwili. Huu ni msimu baada ya msimu mmoja, huu ni msimu wa pili ambao hapana shaka kombe lililoko mikononi mwao ambalo wanaweza kuliwania ni kombe moja tu hili la Azam Sports Federation Cup, baada ya lile la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuona kwamba nafasi iliyopo kwao ni ngumu kweli kweli. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba hivi ndivyo ambavyo wanawasili na tayari wamekwisha kufika hapa Tiffany Diamond Hotel mkoani Mtwara. Hapa ndipo rasmi kuhakikisha mambo yanakwenda mazuri na kila kitu kinakwenda sawa mbamba ama sawa bin Salmini. Hapa ndipo ambapo unashuhudia tayari sasa ni mizigo ya wachezaji na viongozi kuhakikisha ni namna gani ambavyo jinsi ilivyo, kulingana na namna ambavyo wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin Salimini, ama kila kitu kinakwenda sambamba ama sawa bin sawia. Hiki ndicho ambacho kinahitajika kuhakikisha kwamba wenyewe kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kambi hii ambayo wanaiweka hapa siku kadhaa. Kumbuka mchezo wao uliopita ama mchezo ambao walicheza wa mwisho ni dhidi ya kikosi cha Namungo Football Club kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi, ambapo walifanikiwa kutoka sare ya goli 1-1. Sasa baada ya sare hiyo mchezo huo kawa, huyu ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na shangwe hilo ni kwa ajili yake Mwamba Lusaka. Mlinda mlango Ali Salim naye kama ambavyo tunamshuhudia hivyo, bila kumsahau walinzi wa kushoto Gadiel Michael Kamagi Mbaga pamoja na kapteni msaidizi wa kikosi hicho Shomari, kapteni ni Shabalala. Wakati huo Moses Phiri amepita, unaona Musa, lakini pia Dennis Prosper Kibudi Kibudenga na yeye pia yuko kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Habibu Haji Kiombo, Augustine Okrah na yenyewe pia huyu hapa ni Kennedy Juma Wilson na yeye pia, wakati kiungo punda Mzamiru Yasin Said Selemba pamoja na mchezaji mwandamizi na mkongwe wa kikosi hicho Erasto Edward Nyoni na yeye pia shuhudia hapo, wakati Ismail Hemedi Sawadogo na yeye pia kama unavyomshuhudia hivyo amekwisha kuwasili hapa mkoani Mtwara. Ismail Hemedi Sawadogo na yeye pia huyo. Huyu ni kiungo Putin Sadio Kanouté kama ambavyo unamshuhudia hivyo Sadio Kanouté na yeye pia, wakati Saidon Tiba Zonkinza na yeye pia huyo hapo. Beno David Kakolanya mlinda mlango nambari 2 wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Peter Banda Wanda Kid, wakati Nasoro Kapama na yeye pia namshuhudia hapo. Pape Ousmane Sakho huyo hapo kama alivyomshuhudia, wakati kiungo Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude na yeye pia namshuhudia hapo. John Raphael Bocco na yeye pia nahodha wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Joashi Onyango mlinzi wa kimataifa wa Kongo na yeye pia amekwisha kuwasili hapa. Mlinzi wa kimataifa wa Kenya radhi, Joash Onyango na yeye pia yuko hapa tayari amekwisha kuwasili hapa mkoani Mtwara, na hivi ndivyo ambavyo wanawasili kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni semaji Ahmed Ali, semaji la kafu, semaji la kimataifa, na yeye pia tayari amekwisha kutia timu hapa mkoani Mtwara. Semaji Ahmed Ali akijaribu kusalimiana na wenyeji wake tayari ambao wamekwisha kuwasili ama wametangulia hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda kwa mazuri. Huyu ni mlinzi wa kulia Shomari Salum Kapombe kama unavyomtazama hivyo, mlinzi wa kulia mwamba kwelikweli Shomari Salum Kapombe na yeye pia kisha kuwasili hapa mkoani Mtwara. Huyu ni Jean Othos Baleke, Jean Othos Baleke na mkongomani mwenzake Henok Inonga Banani Baka, wote hawa tayari wamekwisha kuwasili na kama unavyoshuhudia hivi. Kumbuka Cheza kwenye mchezo uliopita. Henock Inonga Baka Varane hakucheza kwenye mchezo uliopita baina yao na Namungo ambao mchezo huo ulitamatika kwa sare ya goli 1-1. Kwa hivyo hapana shaka ya aina yoyote kwamba sare ile walioipata ilikuwa ya kimkakati na namna gani ambavyo mwalimu alikuwa anatengeneza na kuhifadhi wachezaji wake ambao ni mahususi kuhakikisha kwamba wanakutana na mchezo huu mgumu ambao wa hatua ya mtoano wa nusu fainali ya Azam Sports ama Azam Sponga Federation Cup ambayo iko mbele yao Jumapili inayofuata. Kumbuka bingwa mtetezi wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ni Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa mara ya mwisho msimu uliopita ndio ambaye alitoa ubingwa huo, na itakumbukwa baada ya kutoa ubingwa huo aliutoa pale ambapo nusu fainali yake alikutana na Wekundu wa Msimbazi Simba na kufunga goli ambalo lilikuwa maarufu zaidi kwenye msimu mzima uliopita. Goli lile la Faisal Salum Abdallah Fei Toto la Beauty Beauty liliwafanya Wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza pia mataji yote matatu kwa msimu uliopita na kuwafanya Young Africans kwenda kwenye hatua ya fainali ambayo walikutana na Coastal Union, ambao Coastal Union wenyewe walikutana na Azam ama waliwaondosha Azam kwenye hatua ya nusu fainali kwa changamoto ya mikwaju ya penati. Sasa hivi ndivyo ambavyo wamewasili kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba hapa mkoani Mtwara. Hili ni shangwe la mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na meneja habari wa kikosi hicho Ahmed Ali, semaji la kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na shangwe la mashabiki kwa kile ambacho kimetokea, akiwasalimia, akiwapa salamu, namna kile ambacho mzee anamuita hapa, ona mzee anazungumza na kumuita.
Njoo tupeane mkono. Asante Mohamed Ali.
Kesho tutapeana mkono uwanjani.
Mohamed Ali, tunakutaka wewe. Mimi wazee wa mji ndio mimi.
Kidogo apunge Vizuri.
Mimi wewe. Mimi.
Ya kweli watu tunatoka mbali mnazi.
Mimi mzee wa mji.